Aristote mzee wa vikao, nacheka na wadharau, nacheka na wadharau. Yaani mtu anakuambia Aristote kafika China, kafikia hoteli ya bei rahisi. Sawa, nasema nifikie hoteli ya bei rahisi, mimi ni mfanyabiashara. Hamna mfanyabiashara yoyote duniani kote anaweza akaenda akafanya biashara sehemu alafu mwisho wa siku akafikia kwenye hoteli 5 star. Ukiona mtu anajigamba nimefikia hoteli 5 star, huyo mke wa mtu. Kama wewe sio mke wa mtu, yani umeletwa na mume wako honeymoon. Yaani kama unafika mpaka China unavaa wigi. Mimi mwenyewe Aristote muuza mawigi, sijawahi kuvaa wigi. Hadi wewe unavaa wigi, hadi wewe. Kumbe hadi wewe ni shangazi ya. Inasikitisha sana.
Hii vita iliyoko sio ndogo bana, yani ni vita kubwa aje, ni vita kubwa kinoma noma. Sasa nimeona Aristote pia kamjibu Baba Levo baada ya Baba Levo kuandika vitu vingi sana kuhusiana na Aristote kwamba Mrundi sijui kafoji vyeti, Mrundi anakaa hoteli ya 47,000, Mrundi this, Mrundi that. Aristote kamjibu na alianza kumjibu kwa muda mrefu. Alipost a video clip ya Diamond Platnumz ile ya tangazo la kinywaji ambalo wanatangaza, anacheka. Nafikiri video ilienda viral sana. And of course unaweza kuitumia muda wote, anacheka and then baadaye anakunywa zake soda. So Aristote aliposti hii alafu akaandika bado hamjasema. And then akaja kuipost video ambayo anazungumza. Nafikiri ndo hiyo nimekuwekea mwanzoni hapo, umemsikiliza vizuri Aristote. Anasema yeye hajasafirishwa, amesafiri mwenyewe yeye na mke wake. Alafu kuna hii video nyingine zote tutazisikiliza huku mwishoni. Akiwa na Isa Azam. Isa Azam huyu anakuwa ni shabiki kindaki kindaki wa Diamond Platnumz. Anamuelekeza hapa. Anamuelekeza kwamba unajua raha ya kusafiri. Kuna ukisafiri na mke wako kuna raha fulani unakuwa nayo. Yani unaweza kwenda kulala muda wowote. Unakula chakula muda ambao una option mwenye nile sasa hivi au nisile sasa hivi, nilale sasa hivi au nisilale sasa hivi. Lakini ukisafirishwa unakuwa hauna option. Ukiambiwa ukae tumbo wazi unakaa, ukiambiwa utembee na boxer unatembea, ukiambiwa ulale muda fulani unalala, kwa sababu huna option, umesafirishwa. And of course mimi nakaa hoteli ya bei ndogo kwa sababu ni mfanyabiashara. Ukiona mtu anakaa hoteli ya 5 star alafu eti anasema ameenda kufanya biashara, ujue huyo amesafirishwa, anakuwa amesafirishwa na mpenzi wake. Sasa this is bad, wanakoelekea ni kubaya. Ila Aristote naye kasema maneno yake ikiwa ni kumjibu Baba Levo baada ya kuandika mambo mengi kuhusiana na bei za mawigi ambazo anawauzia watu huku, and then yeye kule anachukua China kwa bei nzuri ya kawaida, anakuja kuwauzia watu bei kubwa sana sana sana. Mimi sijui lolote kuhusiana na mawigi na sijui lolote kuhusiana na bei za China kule, lakini Aristote na Baba Levo wao ndo kwa pamoja wanatusanua. Kumbe ni hivi, kumbe ni hivi. Nataka umsikilize Aristote vizuri, ukompe na kile alichokisema Baba Levo, alafu urudi hapa kuniambia which is which, kwa sababu kwa binafsi yangu sijui chochote kwa sasa hivi. Mimi niko tu nawasikiliza wao wanachosema. Amsikilize Aristote hapa. Kuna nyingine yuko na mke wake, yuko na Isa Azam, kuna nyingine yuko mwenyewe. Msikilize vizuri kabisa, lakini yote ni majibu ya Baba Levo. What? Isa na Baba Levo si kampuni moja hawa wote wa Diamond Platnumz? I don't know. Wa Diamond Platnumz? I don't know. You tell me baada ya kuwasikiliza and then utaacha comment yako pale. Oh my God. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Isa, ujue kuna kusafiri na kusafirishwa.
Ndio.
Aristote mzee wa vikao anakuambiaje? Kuna kusafiri na kusafirishwa.
Na kusafiri.
Aristote, mimi nimesafiri na my wife, nimesafiri na mama watoto wangu. Kwa hiyo ndakuwa na option ya kula muda wote. Kusafiri sasa hapo utakuwa na option ya kurudi nyumbani siku yoyote.
Ukisafirishwa,
Ukisafirishwa ukienda cheza tumbo wazi, unacheza tumbo wazi.
unacheza.
Tembea na boxer, unatembea na boxer.
Unatembea.
Tukana watu, unatukana watu.
Unatukana.
Unakuwa una option.
Unawaambia nini Tanzania? Unawaambia nini?
Wajitahidi wasafiri wasisafirishwe.
Wajue visa ni nini?
Wajue visa ni nini? Hebu jitahidini msafiri, msisafirishwe kama mizigo Aristote. Aristote mzee wa vikao, nacheka na wadharau, nacheka na wadharau.
Yaani mtu anakuambia Aristote kafika China, kafikia hoteli ya bei rahisi. Sawa, nasema nifikie hoteli ya bei rahisi, mimi ni mfanyabiashara. Hamna mfanyabiashara yoyote duniani kote anaweza akaenda akafanya biashara sehemu alafu mwisho wa siku akafikia kwenye hoteli 5 star. Ukiona mtu anajigamba nimefikia hoteli 5 star, huyo mke wa mtu. Kama wewe sio mke wa mtu, yani umeletwa na mume wako honeymoon. Yaani kama unafika mpaka China unavaa wigi. Mimi mwenyewe Aristote muuza mawigi, sijawahi kuvaa wigi. Hadi wewe unavaa wigi, hadi wewe. Kumbe hadi wewe ni shangazi ya. Inasikitisha sana.
Isa, ujue kuna kusafiri na kusafirishwa.
Ndio.
Aristote mzee wa vikao anakuambiaje? Kuna kusafiri na kusafirishwa.
Na kusafirishwa.
Aristote, mimi nimesafiri na my wife, nimesafiri na mama watoto wangu. Kwa hiyo ndakuwa na option ya kula muda wote. Kusafiri sasa hapo utakuwa na option ya kurudi nyumbani siku yoyote.
Ukisafirishwa,
Ukisafirishwa ukienda cheza tumbo wazi, unacheza tumbo wazi.
unacheza.
Tembea na boxer, unatembea na boxer.
Unatembea.
Tukana watu, unatukana watu.
Unatoka.
Unakuwa una option.
Unawaambia nini Tanzania? Unawaambia nini?
Wajitahidi wasafiri wasisafirishwe.
Wajua visa ni nini?
Wajue visa ni nini. Hebu jitahidini msafiri, msisafirishwe kama mizigo Aristote.
Aristote mzee wa vikao, nacheka na wadharau, nacheka na wadharau. Yaani mtu anakuambia Aristote kafika China, kafikia hoteli ya bei rahisi. Sawa, nasema nifikie hoteli ya bei rahisi, mimi ni mfanyabiashara. Hamna mfanyabiashara yoyote duniani kote anaweza akaenda akafanya biashara sehemu alafu mwisho wa siku akafikia kwenye hoteli 5 star. Ukiona mtu anajigamba nimefikia hoteli 5 star, huyo mke wa mtu. Kama wewe sio mke wa mtu, yani umeletwa na mume wako honeymoon. Yaani kama unafika mpaka China unavaa wigi. Mimi mwenyewe Aristote muuza mawigi, sijawahi kuvaa wigi. Hadi wewe unavaa wigi, hadi wewe. Kumbe hadi wewe ni shangazi ya. Inasikitisha sana.
Isa, ujue kuna kusafiri na kusafirishwa.
Ndio.
Aristote mzee wa vikao anakuambiaje? Kuna kusafiri na kusafirishwa.
Na kusafirishwa.
Aristote, mimi nimesafiri na my wife, nimesafiri na mama watoto wangu. Kwa hiyo ndakuwa na option ya kula muda wote. Kusafiri sasa hapo utakuwa na option ya kurudi nyumbani siku yoyote.
Ukisafirishwa,
Ukisafirishwa ukienda cheza tumbo wazi, unacheza tumbo wazi.
unacheza.
Tembea na boxer, unatembea na boxer.
Unatembea.
Tukana watu, unatukana watu.
Unatoka.
Unakuwa una option.
Unawaambia nini Tanzania? Unawaambia nini?
Wajitahidi wasafiri wasisafirishwe.
Wajua visa ni nini?
Wajue visa ni nini. Hebu jitahidini msafiri, msisafirishwe kama mizigo Aristote.
Aristote mzee wa vikao, nacheka na wadharau, nacheka na wadharau. Yaani mtu anakuambia Aristote kafika China, kafikia hoteli ya bei rahisi. Sawa, nasema nifikie hoteli ya bei rahisi, mimi ni mfanyabiashara. Hamna mfanyabiashara yoyote duniani kote anaweza akaenda akafanya biashara sehemu alafu mwisho wa siku akafikia kwenye hoteli 5 star. Ukiona mtu anajigamba nimefikia hoteli 5 star, huyo mke wa mtu. Kama wewe sio mke wa mtu.